Maono, picha, si ndio? Njozi, mtu ambaye anachukuliwa ni watu wanaosafiri ziara ndefu, hawajafa ila wamesafiri, hawako kwenye mwili. Hiyo inaitwa njozi, ambayo kati yao kwenye Biblia Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patmo, ile kitabu cha Ufunuo chote alikiandika alipokuwa ametwaliwa na Bwana akaenda mbinguni. Tuko sawa sawa? Na akarudi kwenye mwili. Ile ni njozi. Umeelewa vizuri? Na baadhi ya manabii na watumishi wengi ukiangalia kwenye Biblia ambao walikuwa na masafa marefu mbele za nani? Za Bwana, akiwemo nani? Akiwemo Musa, akiwemo Elia, akiwemo Isaya, akiwemo Ezekiel. Tuko sawa? Ukifuatilia ni watu walikuwa wanasafiri muda mrefu kwa ziara za mbinguni. Amina. Hiyo ndio ilikuwa ni ziara kubwa ya kwangu. Ziara ya pili ilikuwa ni siku 64. Ziara ya tatu ndefu, achilia za masaa, za siku mbili, za nusu saa, nazungumzia ndefu. Amina. Lakini ziara ndefu ambazo Bwana alifanya nami ni ya siku 70, siku ya 64 na siku ya 36. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninachozungumzia zaidi ni nini hapa? Utakatifu imetajwa hapa. Kwa nini nimekwenda huko? Tumeangalia kwenye ule uchi. Sasa wewe ni uchi, si ndio? Ili ufiche ule uchi wako, anaposema nakupa shauri ununue kwangu dhahabu, si ndio? Nakupa ushauri. Hebu soma pale kwenye kitabu cha Ufunuo. Someni kitabu cha Ufunuo pale. Jikoni mkimaliza chakula nani muniambie ili watu wapate mapumziko na wanywe chai. Hebu soma pale. Nakupa nini? Kwenye sehemu nakupa shauri, eh?
Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 17 nasema, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umaskini. No, nimekosea tafadhali. Nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya
Sasa stop kwanza, stop. Mavazi meupe yanayotajwa hapo, stop, mnataka mkielewe. Mavazi meupe yanayotajwa hapo sio mavazi haya. Mavazi meupe yanayotajwa hapo ni matendo ya haki ya watakatifu
Tifu. Haleluya.
ambayo tutaiangalia tutakapofika kwenye kipengele cha kuzungumzia unyakuo. Amina. Kwa sababu moja ya ratiba nilionayo kwenye kongamano hili, Bwana ametaka pia niwafundishe unyakuo kwa mapana yake. Amina.
Amen.
Tutakapofundisha pale kujua unyakuo unakuwaje na watakaofanikiwa kuingia kwenye hiyo parapanda watakuwaje na itakuwa vipi, mtaelewa hivyo vipengele. Amina. Amina.
Amen.
Yale mavazi meupe ambayo nimeonyesha nilipoona parapanda, pia watu wananyakuliwa kwenda mbinguni na asili ya miili yao ilikuwa inang'aa zaidi ya hii taa. Sawa? Ile ni matendo ya haki watakatifu ambayo ndio kitani safi ng'alayo.
Yes.
Sawa sawa? Ambayo mtu ukiondoka kwenye huu mwili, huu mwili hautaingia mbinguni. Sawa? Ila yule mtu wa ndani ndiye atakayevikwa mwili mpya. Sawa? Yule mwili mpya sasa ndio utapata nafasi ya kunyakuliwa kwenda wapi? Mbinguni. Na kama utanyakuliwa kwenda mbinguni sasa utakuwa na mwili ambao unakustahilisha kukutana na uso na Yesu uso kwa, utakupatia nafasi kukutana na watakatifu uso kwa. Kwa kiwango ambacho hauna doa, hauna waa, hauna ukunyanzi. Tuko sawa sawa? Mmeona vizuri? Kwa hiyo sasa lazima ukubali kuwa kwenye kiwango cha ule utakatifu. Nilipokuwa nimeona ule mwili, yani huwezi kulinganisha hata asilimia. Licha ya mwili, Bwana aliponionyesha kuhusu dunia. Unajua hii dunia ambayo watu wanaupenda, Mnafahamu dampo? Haya madampo ambao manispaa wanatupaga matakataka huko, si ndio? Ukiwa mbinguni ukiangalia dunia ni kama dampo. Yaani ni kama dampo. Ni kama dampo iliyojaa takataka. Tunaipa heshima dunia kwa sababu tumevaa miili ya nini? Ya kidunia. Kwa hiyo tunajiona dunia ni kama rafiki kwa sababu tumevaa miili ya, lakini ukishaondoka kwenye mwili wa dunia huu, ndugu yangu, dunia utaichukia kweli. Ndio maana wivu wa Bwana unanila. Nazunguka vijijini na mijini nawaeleza watu habari njema ya kutubu na kugeuka na kurejea kwa Bwana. Amina. Ninaelewa madhara yatakayowapata. Bwana Yesu apewe sifa. Mnaelewa vizuri? Lakini nimesema nitatoa mifano miwili na mfano mwingine ambao nilikuwa na ziara ndefu pia ambako Bwana hiyo ilikuwa ni ziara ya kitumishi. Zaidi alikuwa ananionyesha zaidi watumishi, namna ambavyo wengi hawataingia mbinguni. Sasa sijajua kwa nini Bwana ameruhusu ianze. Hii paswa ianze kuanzia kesho kuendelea. Amina. Lakini sijui pengine kuna kusudi la mtu hapa. Amina. Okay. Akanionyesha ambako ilikuwa ni ziara ndefu na yenyewe, lakini kati ya ziara moja wapo kwenye hiyo ziara ndefu tulipita kwenye sehemu kubwa sana. Ninawaona watumishi wengi wamekumbatia sanamu. Mnaona lisipika hii, si ndio? Masanamu yalikuwa makubwa kuliko hili. Alafu meusi limesimama hapa, alafu linamzidi kichwani. Yaani unalikumbatia hivi alafu ufiki mwisho. Unafahamu unakikumbatia hivi hata mwisho wake ufanyaje? Upana wake. Meusi ti. Yaani weusi wa spika hii afadhali. Alafu baadhi yao ninawafahamu. Moyo wa Bwana unateremka. Alikuwa na uvumilivu lakini machozi yanatiririka. Nilipokuwa nikimwona Bwana akilia na mimi machozi yanatoka. Lakini sijui kwa nini Bwana analia. Lakini naona wamekumbatia, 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 wamekumbatia. Ni wachungaji, ni watumishi, ninawafahamu. Baadhi yao wengine. Wengine siwajui lakini wengine nawafahamu. Usiniulize. Bwana apewe sifa. Haleluya. Tukapita hapa. Wengi wengi wamekumbatia masanamu, wamekumbatia masanamu, wamekumbatia masanamu, wamekumbatia masanamu. Na wakati tunapita, na hapo ndio tulikuwa tunamalizia ziara. Ilikuwa ni ziara ngumu. Ilikuwa ni ngumu katika ziara nilizotembea na Bwana. Ilikuwa ni ngumu, lakini nalijua kwa nini Bwana alikuwa. Lakini wakati tunavuka akanirudisha tena pale kwenye, hatukwenda kwenye ule mto wa bilauri, si ndio? Kuna mahali pengine tulienda, nikagundua Bwana anapokuwa na ziara nyeti, si ndio? Kuna sehemu tofauti tofauti za kurudisha ile hali ya kawaida, kuondoka kwenye hali ya uchungu, si ndio? Alinipeleka sehemu nyingine nzuri na hewa nzuri sana, ina utulivu usio kawaida. Tukaketi wawili, akaniuliza, unajua kwa nini nilikuonyesha haya? Nikasema, wajua wewe Bwana. Ila nikamuuliza swali, hawa watumishi, nilijua kwamba ni watumishi, mbona wamekumbatia sanamu? Akasema ni kweli, ni watumishi wangu wako duniani. Nikauliza, hiyo sanamu maana yake ni nini? Mnielewe vizuri, kondoo wa Bwana na wachungaji mlioko hapa, maana yake ni nini? Akaniambia, hizi sanamu unazoziona ni vitu walivyovipa kipaumbele katika maisha yao. Kila kitu ambacho mtu amekipa nafasi ya kwanza mbele yangu ni sanamu. Tuko sasa? Chochote unachokipa nafasi ya kwanza kwenye maisha yako kikachukua nafasi ya Mungu, kikachukua nafasi ya huduma, kikachukua nafasi ya mwito, kikakutenga, kinakutenga na Mungu. Mbele za Mungu ni sanamu. Sasa wewe ujipime, ni jambo gani umelipa nafasi ya kwanza kuliko Mungu? Hususan kwa watumishi. Je, ukikalculate Mwenendo wa maisha yako na huduma na mwito, ni kipi kimechukua nafasi? Kila mmoja ajichunguze. Kazi ya Mungu kwako ni part time au kwako ni full time? Ni kipi umekipatia nafasi? Nikamuuliza swali jingine, umewasaidiaje? Akasema nimewasaidia ila hawataki kusaidika. Na akaniambia ninakutuma na wewe uende ukawaambie. Nikauliza tena, niambie umewasaidiaje? Akasema nimesema nao kwa neno langu, nimewatumia watu kama wewe navyokutuma, si ndio? Lakini wameweka kipaumbele mambo yao. Na hiyo sehemu ilikuwa na giza. Nataka niweke wazi hapa. Ninafahamu utumishi tulionao kwa asilimia kubwa kibinadamu na changamoto nyingi, si kweli? Lakini changamoto nyingi za kitumishi, shida zinatupata kwa kukosa kupambanua. Amina. Sasa nakuleta kwenye elimu nyingine, si ndio? Ya mambo ya nyanja nyingine ambayo Mungu amefanyaje? Mtu aliyeitwa na Mungu, aliyeitwa na Mungu kweli kweli, kuna aina ya wito kadha wa kadha, ni utaje, si ndio? Lakini nataka nidili zaidi na mtu aliyeitwa na Mungu kwa nyakati hizi. Amina. Kuna wito wa mtu maisha yamempiga, si ndio? Akaona njia rahisi ni kuwa mchungaji, ni kuwa mhubiri, si ndio? Ili akusanye nini? Sadaka. Huo wito hauhesabiki mbinguni. Twende taratibu kwanza.
Kuna watumishi walioitwa na Mungu kabisa kabisa kwa utumishi wanawaza
Sijui sasa tutakwenda utafahamu. Tusubiri kwanza, sikiliza. Huo wito mbinguni haufanyaje? Hauhesabiki. Hauhesabiki kwa sababu Mungu hajakupa. Umejipa. Na hakuna nafasi ya usaidizi juu yako. Umejipa, hajakupa. Kwa sababu anapokupa kuna usaidizi, kuna msaada. Na hao wako duniani. Kuna watumishi waliowekwa na dini zao, si ndio? Dini imeona fulani anafaa, si ndio? Sio Bwana akasema, kwa sababu anajibidisha katika Bwana, si ndio? Pengine Bwana alimweka ajibidishe kwa sababu ya usalama wake wa kiroho, ajiandae kwa hiyo mbinguni. Anapewa jukumu la utumishi. Na hawa, si ndio? Utumishi wa huyo mtu hauhesabiki mbinguni. Ila changamoto, damu yake huyo mtu atadaiwa na aliyemweka. Kwa sababu unamuondoa kwenye lengo, unampeleka huko kama mbwa mwitu, si ndio? Anaanza kupata suruba, kumbe mpaka anaharibika. Kumbe angekaa kanisani akachungwa, akaongozwa, akaelekezwa, akaandaa maisha yake kwa ajili ya ufalme, angepona na angejiandaa kwa ajili ya kurudi kwa Yesu au kwenda mbinguni. Umempeleka kwenye kazi, imekuwa nzito, imemlemea, ana huko mambo haeleweki, mwisho wa siku anaenda jehanamu. Damu yake itadaiwa kwa aliyemweka. Hapo mnaelewa sasa? Huyo yupo, si ndio? Lakini kuna wito au utumishi ambao dhehebu, na anaposema dini na dhehebu nafikiri mnaelewa, si ndio? Tunafahamu dini zinaweka watu, si ndio? Na wanawapeleka wakasomee, si ndio? Na wengine wanawachagua wakiwa wadogo, si ndio? Hata mimi kwenye dini yangu kama sio hii neema, nilishapointiwa kwenda kusomea utumishi wa dini ile, si ndio? Bwana lakini akaniondoa huko. Haleluya. Tuko sawa? Tulikuwa tunafuata mashuleni. Kuna utumishi ambao dhehebu inampeleka, si ndio? Na hiyo inafanana huyu utumishi wa dini. Sawa? Lakini nataka nizungumzie zaidi utumishi wa Mungu. Utumishi wa Mungu ni yule aliyeitwa kabisa na Mungu.
Ambao kwenye Zaburi anasema hivi, siri za Bwana ziko kwa hao wamchao, si ndio? Alafu nao watawajulisha agano lake. Tuko sawa sawa? Huyu mtu kwa asili kabla hajaitwa alikuwa na moyo wa kumcha Mungu. Tuko sawa sawa? Mungu anapomuingiza kwenye utumishi, huyu mtu anampa agano. Kila mtumishi aliyeitwa na Mungu ana agano na Mungu. Nguvu ya utumishi wa huyu mtu ni ile lile ya agano, na lile ya agano huwa linaimarishwa kila baada ya muda, si ndio? Kwa kadri anavyofanya vizuri, anavyopendezesha moyo wa Mungu vizuri, lile agano linaimarishwa hatua kwa. Sasa anapozungumzia watumishi wangu, azungumzie wale wa aina tatu, anazungumzia huyu wa aina nne, huyu mwingine wa aina nne huyu. Sijui kwa nini Bwana ameruhusu nianze leo, si ndio? Wakati leo ni siku special ya uponyaji, si ndio? Acha tuendelee tu, Bwana ajua. Bwana ajua, ngoja tuendelee, mimi nataka nimsikize Mungu, amina. Lakini huu utumishi wa aina nne pia kuna wanaojichanganya, na nitawaeleza mambo ambayo Bwana amenifunulia kwa hawa wanaojichanganya. Anaingia huu utumishi ulioitwa una majaribu yake, una kukinywea kikombe cha Yesu. Sijui kama mnaelewa vizuri. Naomba muelewe vizuri watumishi. Naomba hii darasa ni watumishi. Nyinyi kama unaambulia ambulia tu, sawa? Ni kwamba Yesu alisema ni sharti ubatizo niliobatizwa mimi mtabatizwa, si ndio? Na kikombe nilichokunywa mimi mtakinywa. Mtumishi anayetumikia kazi ya msalaba lazima akubali ubatizo wa Yesu. Na mtumishi aliyeitwa na Bwana lazima akubali kikombe cha Yesu. Katika kikombe cha Yesu kuna usaidizi. Katika majaribu ya Bwana kuna usaidizi. Tuko sasa? Huyu mtu akikubali kumfuata Yesu inavyohitajika na kutumikia kusudi, huyu mtu anavushwa step by step, anapandishwa hatua kwa hatua. Anaposhinda hapa anapelekwa hapa, akishinda hapa anapelekwa hapa, mwisho wa siku anatukuzwa. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye aliyestahili. Lakini kuna wengine wanaishia njiani, wanaona majaribu ni magumu, kumbe wakati huo anaandaliwa apelekwe nafasi ya utukufu, anakata tamaa njiani hapa, anajichanganya, anaanza kufikiri kazi ya Mungu ni ngumu. Sasa ili iweze kwenda nifungue biashara, ili iweze kwenda nianzishe kilimo, ili iweze kwenda. Anaanza kuplan. Shetani anamhubiria, si ndio? Hii kazi haiwezi kwenda peke yake. Haiwezi kwenda. Kwa hiyo lazima uwe na vitu vya kukusaidia hii kazi iende. Shetani anampandikiza, anaona ni sawa. Si mbaya kufanya kazi. Si mbaya kufunga. Si mbaya kwa kitu kufanya, si ndio? Mtumishi yoyote wa Mungu wa roho, ukishaingia kwenye mwito, usifanye kitu isipokuwa yeye aliyekutenga amekwambia. Anajua ni kitu gani akikwambia ufanye hakita athiri kazi yake. Ila ukitumia akili za kawaida umeandaliwa kupigwa. Sasa ndio masanamu yale. Huyu amekumbatia walioko duniani, huyu kilimo, huyu mifugo, huyu anakimbizana njaa. Yanakuteka nyara. Neno, muda wa kusoma neno una, muda wa kuomba una, kutafuta Mungu, kutafuta uso wa Mungu una, kuhudumia kondoo una, unakimbizana, unakimbizana, unakimbizana. Muda wa kwenda kanisani unachukua kabiblia kako, unakunguta kunguta, unatafuta kaneno unako kapenda, unaenda kufundisha kanisani. Wakati ujumbe tunapokea kwa Bwana, huna muda wa kukaa kwa Bwana kutafuta uso wa Bwana, huna muda wa kuombea kondoo, huna muda wa kuombea misheni, huna muda wa kutafuta matakwa ya Mungu kwa majira haya ni yapi. Mbele za Mungu ni chukizo. Ni chukizo. Mnanielewa watumishi? Ni chukizo. Nikaona akaniambia nimewasaidia shirika. Lakini kuna wengine wanakata tamaa.
Wengine wakakata tamaa. Bado nawakumbusha hiyo mfano huu angalau wa sehemu ya pili. Ni wakati huo kabla sijawarudisha hapa, nilimalizana naye Bwana vipi katika ule mwili wa utukufu, niwarudishe kwenye zamu nyingine ambayo alinitokea tena duniani nikiwa kwenye chumba cha maombi pia. Ni vyema mtumishi uwe na sehemu maalum ya kukutana na Bwana. Bwana akiniruhusu nitawafundisha. Ukija kwenye madhabahu hii unakuwa umekaa mahali, umepokea kwa Bwana, unaleta makusudi ya Bwana kwenye madhabahu ya Mungu ili watu wakutane na Mungu, lakini umekutana naye mahali. Haleluya. Bwana akitaka nitawafundisha. Amina. Haleluya. Sasa nikiwa mbele za Bwana kwenye chumba changu cha maombi, Bwana akanitokezea, lakini akanipeleka kuzimu. Mimi huduma hiyo ilikuwa ni ya kwanza kabisa. Mimi safari yangu ya kwanza kabisa kabla ya ziara mbinguni nilianzia kuzimu. Nikiwa kwa Chambo. Hiyo nilianzia huduma kwa Chambo. Nilianzia huduma kwa Chambo. Wakati Bwana mimi natokea Tanga na kuja kuanza huduma Morogoro, Bwana aliniambia mapito. Okay, asante sana. Ngoja nimalizie. Wakati nimeanzia kwa Chambo, Bwana wakati natoka Tanga na kuja huko aliniambia mapito nitakayopitia, si ndio? Na yote nitakayopitia yote yalikuwa wazi. Na akasema utakapokuwa umevuka nitakupandisha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Akaniambia baada ya hapo ataniinua kwa kiwango gani na atanipeleka kwa kiwango gani. Bwana Yesu asifiwe. Umeeleweka vizuri? Sasa basi, nataka niseme nini? Wakati ambapo amenitokezea akaniambia nitangaze. Kwa kipindi kile ndo nilipoanza kutumia redio ya Okoa Radio. Sawa? Kwa sababu alinipeleka mpaka kwenye kiti cha Lucifer. Sawa? Sasa hapa nataka nionyeshe aina ya watumishi wengine, si ndio? Ambao Mungu aliwaita lakini kwa sababu ya kuishia njiani. Sawa? Wakatafuta njia nyingine ya usaidizi wa kwao, sio wa Mungu. Nikawaona kwenye kiti cha enzi cha Lucifer. Wamevalia mavazi yao wakiwa na Biblia. Wanaweka agano kwa Lucifer. Tuko sawa? Na nikapewa kuwajua wengine na wakiwa na Biblia zao. Tuko sawa? Sasa huu ni aina ya utumishi mwingine kwa watu ambao wamekata tamaa, wametafuta njia zingine mbadala kinyume cha nani? Cha Mungu. Hukumu inakuja juu yao. Lakini mafundisho haya wasaidie, na ndio maana tunarekodi pia. Amina. Bwana akaniambia, akanionyesha na akaniambia, niliwaona wengi, lakini akaniambia nitakusikilizisha, nitawasikiliza sauti yako. Akaniambia, na nisikuwa na hela, nataka niombe usaidizi. Usaidizi wa Mungu upo. Amina. Niliporudi duniani akaniambia niende redioni niweke tangazo, sawa, na nieleze kwamba kutakuwa na huduma maalum kanisani. Nikaelekeza mpaka kanisa lilipo kwa Chambo, niko kuanzia huduma mimi. Sawa? Siku ya kwanza huduma ya kwangu, huduma kuanza kufahamika Morogoro ni Bwana alitangaza. Ni yeye alinipa maelekezo. Ndipo na nikamwambia itakuwa ni siku ya kufunga. Na hapo nilikuwa choka mbaya. Unajua choka mbaya? Watumishi wa Mungu, niwaambie, Mungu ana uwezo kubadilisha maisha yako. Amen. Mimi nimetoka Tanga, nilikuwa mfanyakazi wa serikali, Bwana akaniachisha. Nilikuwa mfugaji mkubwa, nilikuwa mwenye kampuni kubwa, akaniachisha. Nimekuja Morogoro, nimechakaa, si ndio? Nimesugua, si ndio? Kiatu kimekaa upande, si ndio? Na kakoti ka kitenge kamechoka, si ndio? Suruali sijui nilikuwa nazo mbaya mbili. Watu walionishuhudia wakati huo, hebu mama Yakobo simama. Sijui kama uliniona kipindi. Uliniona wakati huo? Oh, ulikuta nimeshang'ang'aa kidogo, eh? Eh? Ulinikuta nikiwa hivyo? Ile toka koti ka kitenge kale kanjano ya. Na kiti kimoja. Niko na kasebule bwana. Mimi nilianza kulala kwenye chumba, Bwana alinifilisi. Mimi nimepigwa na Mungu mara tatu. Huu utumishi sio wa kuiga huu. Mimi nimetandikwa na Mungu. Mungu alikuwa ameniinua sana kiuchumi. Mimi nang'ang'ana na Mungu. Mungu ananiambia kanitumikie, ananiambia Mungu nipe kwanza mke asimamie mali zangu. Sasa mali Hela. Pesa benki ndio maana wengine wanaibia, si ndio? Mimi pesa benki hata nilikuwa sijui benki na shilingi ngapi. Nikitaka kujua kiwango cha pesa benki nilionayo mpaka niende nikapata ripoti ya maingizo na matumizi, si ndio? Ndio nijue. Sijui. Kwa sababu nilikuwa nahudumia na supply kwenye mahoteli makubwa na vitu mbalimbali, si ndio? Pesa nilizokuwa naendesha kwenye kampuni na kwenye workshop zilikuwa zinatosha kulipa wafanyakazi. Kwa siku nilikuwa nalipa wafanyakazi zaidi ya 7. Tuko sawa? Kwenye workshop yangu watu walikuwa wanafanya kazi asubuhi mpaka jioni, wengine wanafanya kazi jioni mpaka asubuhi. Tuko sawa? Pesa zinazo unapo supply kwenye mahoteli zinaingia moja kwa moja wapi? Benki, hawakupi cash, wanaingiza kwenye account. Bwana nataka nimtumikie. Naambia hapana Mungu. Sasa naona mali zipo. Kwa siku nilikuwa nachinja kuku 200. 200. 300. Na chumba kubwa na madipu freezer tunapanga huko. Mafileti, masamaki na zaka zaka ya hoteli. Na hudumia hoteli nyingi tena za kifahari. Sasa Bwana ananiambia nimtumikie. Na kutumikiaje sina mke, si ndio? Alafu atakayesimamia mali yangu ni nani? Ananiambia nende chuo cha Biblia. Ilikuwa ni vigumu. Mungu akasema nitakuonyesha, si ndio? Alipiga bakora akasawazisha kila kitu. Sika mwanzo akasawazisha kila kitu. Mungu akiamua kuadhibu anakuadhibu. Ninapofundisha kuhusu Mungu mwelewe. Amen. Mimi mpaka naamua kusalenda kwenda chuo cha Biblia nilikuwa na ada nusu. Ni historia ndefu. Bwana alichapa. Na wewe kiboko cha Mungu wewe achana nacho. Nikasaidiwa hata ada nyingine kulipa. Akafilisi. Nimepigwa mara tatu. Ndio nimenyooka. Tuko sasa? Mimi nakuja Morogoro, niko choka mbaya. Ila nimetii. Choka mbaya. Na akaniambia utalazimika kupitia haya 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 haya. Tuko sasa? Watu ambao wakakumbuka kidogo, Lydia yuko wapi? Huyu mama yako akakumbuka kidogo. Wakina Lydia hiki huyu binti huyu kidogo. Unaelewa nilivyokuwa?
Picha zipo za kumbukumbu.
Sawa sawa, asante. Wata project mtaangalia jinsi nilikuwa naangalia, si ndio? Mtaangalia, mtaona ninachowaambia. Kwa sababu tulikuwa tunaweka record. Mtaangalia nikitaka kuonyesha utumishi wangu ulivyoanza mpaka unaweza ukashangaa, si ndio? Kakitenge ndio wako hapo kamepauka. Kakiatu mpaka kame. Nilianza kwenye chumba, sina godoro, sina kitanda, sina nini. Godoro langu nilikuwa na kile vile vishuka vya wakimbizi vile. Ndio godoro, ndio shuka. Kiti nakaa kwenye boksi la vitabu, ndio ilikuwa kitabu kwenye kiti cha kiti. Ukija kwangu kuingia huko unasema huyu jamaa hajaitwa huyu, si ndio? Tuko sawa? Mungu akikuita amekuita. Bwana Yesu asifiwe. Usitafute michepuko, kubali ujifunze, ufuate kanuni. Haleluya. Bwana asifiwe. Nakaa kwenye boksi, mtu akija na kukaribisha kwenye boksi, mimi nakaa chini. Bwana akaniondoa kwenye kale kachumba, akanipa vyumba vingapi? Huku sehemu ya pili naweka mkeka, mtu akija anakaa kwenye mkeka, mimi nakaa kwenye kiboksi. Halafu hivi vingine ninaficha huko ndani, mtu asijue nalalaje. Sikizeni watumishi wa Mungu, nafundisha ile kweli. Narudi pale kwa aliponipeleka kuzimu niona nini? Amina. Na nini kilichotokea, si ndio? Lakini nimalizie kidogo. Leo huyu anayewaambia sehemu ya nyumba tu ya familia ni eka 6. Tuko sawa?
Yaani sehemu ya familia yangu ambako nimejenga. Tuko sasa? Eneo la bustani tu ni eka 6. Ukija kwangu utakula matunda na kila namna, chochote unachokitaka utapata. Lakini angalia maisha nayopitia. Amen. Tuko sasa? Sasa nikianza kuangalia vitu Mungu ambavyo amenibariki sasa hivi, ni sitaki kueleza hayo, si ndio? Ila nimegusa muelewe kwamba Bwana anapotaka nisimulie kitu, anataka ainue imani ya mtu fulani hapa. Tuko sasa? Mimi niko pembeni mwa mji kabisa. Si. Na kuwa na ziara nyingi, nataka niki. Okay. Ndio rekebisha vitu vyako. Haya, nimekusaidia. Tuko sasa? Lakini nataka nizungumzie hapa. Wakati Bwana anionyesha kiwango ambacho kupendeza Bwana, lakini hiyo ilikuwa ni ziara nyingine. Ziara ya kwanza alipeleka kusini. Nikaona watu wameketi wanapiga magoti kwenye kiti cha Lucifer. Kuna mkuu sikujua ni nani, lakini nilijua ni ufalme wa nani? Wa shetani. Wanaweka maagano na wako duniani na baadhi yao na wajua. Kuna huduma ziko duniani ni nyingi na watu wanaziendea, ninawafahamu vizuri. Tuko sawa? Lakini aliniambia kuna baadhi yao utawasikiliza sauti yako, si ndio? Na nilipopanda redioni akanifungulia milango ya pesa, nikaenda redioni na nikaeleza jinsi Mungu anataka na jinsi wanataka watumishi wa aina fulani. Nilieleza, akaniambia utaje. Nikasema nilizuia usitaje majina, ila nikataja. Nimekuona wewe ni mtumishi wa Mungu, ulikuwa umevaa nguo ya namna hii, ulikuwa umevaa hivi. Aliniambia nitaje mavazi yao, si ndio? Ila nisitaje majina yao, si ndio? Nikataja majina, mavazi waliokuwa wamevaa, si ndio? Nikaeleza ulipokwenda kwenye kiti cha Lucifer, agano ulilofanya lilikuwa 1 2 3. Tuko sasa? Nikamwambia Bwana anakuhitaji. Sababu kuna ibada maalum. Na Mungu anasema hajamaliza kazi na wewe. Amina? Siku hiyo nimechoka mbaya. Pale kwa chambo sehemu ni vumbi, si ndio? Vibenchi ambapo nilichonga, nilienda kuuza kiwanja changu kule Mwanza, kule Tanga, si ndio? Nikauza nilichonga mabenchi. Nikapitia majaribu mengi pale. Wakati nimeweka na mabenchi. Na hiyo siku baada hapo ishapita na nafupisha. Wakati Mungu alitangaza nilipotoka redioni. Sasa mimi niko peke yangu, sina mshirika hata mmoja. Ndio mimi, ndio naye abudu peke yangu, na sifu peke yangu, napiga makofi peke yangu, mtu wa sadaka ni mimi, naiombea mimi, naihesabu mimi. Wewe umefikia hapo wewe. Wewe umefikia hapo. Nafagia mimi, napamba mimi, natoa sadaka, naiombea, naiandikia, naitolea kikumi, si ndio? Niko peke yangu, na sifu peke yangu, na yahubiri mabenchi. Leo naendesha mikutano mikubwa na makongamano kwenye ziara, lakini hapana pokwenda. Tuko sasa. Na wakati huo sasa walikuja watu. Sasa najiona aibu. Mimi nibidi nikae na mimi kwenye nini? Siku nimetangaza mimi na sauti ilikuwa kali eneo pako. Sasa unakuja unaanzia wapi? Una hata kusema mtu anzisha sifa pale, una mtu kusema arudisha una. Kwa hiyo watu Bwana umetii tu ya Bwana. Mungu akiamua kukuinua amekuinua tu. Mungu akiamua kuitangaza kazi yake ameitangaza tu. Tusijitafutie njia zetu, tukubali njia za Bwana.
Amen.
Nikatangaza, nikaamka mapema, nikafanya usafi wangu, mabenchi yakakaa pale, nikakaa na mimi kwenye benchi. Naona watu wanapaki magari pale nje. Wanakuja na vitambi vyao na masuti, lakini sauti tuisikia ni hapa. Wakiangalia pale, kajengo kingine kama lakini ni hapa nafikiri. Akiangalia mazingira hivi, nafikiri ni hapa. Wanaingia. Na mimi nimekaa kwenye benchi, wakiuliza, Msanii Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndio tusikie ujumbe. Nasema ndio, tuko hapa, tuko hapa karibu. Tuko hapa. Tuko hapa ndio. Na Mimi najifanya ni mgeni, si ndio? Sijui kama umefika huko. Kwa hiyo tunakaa na wakajaa. Walipojaa sasa nikaona nikasikia ndani naambiwa nianze. Naanzaje? Namuuliza Mungu, naanzaje sasa? Huyu mama aliambiwa na Mungu aje kipindi kile, akaona hapafai hapa, leo Bwana alimleta kwa sura nyingine. Unaona vizuri? Sasa nikiwa pale baada ya watu kujaa, nikasikia naambiwa namna ya kuanza. Nitoke mbele nikisema wakati namsubiri mtumishi tuanze kumwabudu Mungu kwanza. Wakati tunasubiri mwaliko tuanze kufanyaje? Kumwabudu Mungu kwanza, ili tusikae wakiwa tusubiri kusudi ngoja tufanyeje? Tuanze kuabudu. Unajua Mungu anatumia njia rahisi sana kujitukuza. Amen. Ile tu nimesimama, nimechoka mbaya. Nimechoka mbaya. Ila bahati nzuri walikuwa hawajui kama ni mimi, si ndio? Kwa hiyo nikasema tumwabudu Mungu, hebu tusimame, tumwabudu tu Mungu wakati tunasubiri kusudi lililotuleta. Ile tu ninaanza kuabudu, nimeabudu, ilitokea mtembeleo usio kwa kawaida. Roho wa Mungu akashuka mzima. Watu wakajazwa, watu wakagaragazwa, watu yaani ikatokea yaani pakatanda. Bwana alipojidhihirisha hivi, nikamwambia jamani, mliyesikia kwanza sifa. Hebu jiulizeni, tunaendesha makambi usiku na mnaona watu wanachoka. Wameketi wanatamani tuendelee, si ndio? Kinachowaketisha ni Bwana. Amina. Hivi vitu vingine huwezi kujitafutia njia, si ndio? Tunaketi mpaka sasa hivi watu hawajanywa chai, lakini bado watu wanataka kusikiliza, si ndio? Toka sasa mjanywa chai, si ndio? Na naambiwa chai imeshaiva hapo, si ndio? Ngoja tumalizie mkanywe chai. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Mkimaliza tuendelee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sio mimi, Bwana anatuketisha. Haleluya. Ndipo nikaanza kuonyesha ile kazi ya msalaba. Aliponipeleka msalabani, akanibamba, yaani ni kitendo naanza kuelezea alivyozungumza na mimi, jinsi watu walivyokwenda kwa, ninaanza kuelezea kimoja baada ya kingine, si ndio? Na jinsi alivyotoka, alivyokuja kwangu akanionyesha kazi ya msalaba, kwa sababu nini? Kazi ya msalaba ya Yesu msalabani alileta kwangu. Nilisikia wakati alipotokea kwangu, alinivuta miguu yangu, nilisikia ile mikuki yenyewe imekipigo, inauma. Nilipiga kelele usiku kucha mpaka majirani walisikia. Unasikia maumivu, mimi nilikuwa nafikiri damu inapungua. Maumivu yale ya wakati Yesu anapigwa, anasoma msalabani, anagongwa huku, nilikuwa nasikia na mkono nasikia umevutwa sio, napiga kelele, nilipiga kelele mpaka naamka asubuhi. Majirani wanasema wanakuja, mchungaji, ulikuwaje? Ulikuwaje? Akasema hamna shida, ni Bwana. Bwana. Unaeleza mimi sasa. Watu hawajaokoka hawajui. Nilibaniwa msalabani. Sasa wakati ametaka niwafundishe watumishi na niwaambie kazi ya msalaba ilivyokuwa wakati analitafuta kanisa, na nyinyi watumishi mnawezaje kuiacha kazi ya msalaba na kwenda kwa Lusifa? Na anaagiza mtubu, msipotubu itatokea moja mbili. Wewe. Ibada tulianza asubuhi, si ndio? Saa 3 mpaka saa 10. Tuko sawa? Watu walitubu. Watu waliomboleza. Hadi mtu anatubu anasema ni kweli. Ni kweli ni mimi. Nimekukataa Bwana. Narudi. Nipokee tena. Niko tayari kukutumikia wewe. Kwenye vumbi watu waligaragara na vitambi na mavumbi na nini na nini. Mpaka baadaye tunamaliza, mpaka baadaye tunamaliza, mpaka baadaye tunamaliza, mpaka baadaye tunamaliza huduma kilieleweka. Amen. Ndio mwanzo wa huduma yangu kuanza kujulikana madhabahuni. Amen. Mpaka hivi leo. Amen. Kwa kweli baadhi yao ninawafahamu wameendelea na utumishi nyuma. Amen. Hakuwaita wajiunge na huduma, aliwaita waje wasikie sauti ya Bwana. Amen. Amen. Walisikia sauti ya Bwana wakatubu, wakageuka, wakarudi kwenye njia ya Bwana. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama leo vizuri. Mimi napenda nisikilize kile Mungu anasema. Amen. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa hiyo nachotaka niwaambie kabisa, mimi nachotaka niseme kwenu, nilikuwa nimewagusia hii ili kuiungamanisha na ile maono niliyoona na ile picha niliyoona mbinguni ya sanamu. Haleluya. Nini ambacho ninataka niwaambie ni kwenye ule mwili wa kiroho wa pili. Sawa? Ambao Bwana aliniambia huu mwili, na ndio kwa mara ya kwanza Bwana alisema huu ndio mwili wako niliyokuwekea tayari. Sawa? Na kila nitakapokuwa nikikuita huku utakuwa unavaa huu, lakini unapaswa urudi duniani. Nitakapomaliza kazi ya duniani, huu ndio mwili wako, lakini mpaka umalize kazi yangu. Na utamani sana ule mwili. Hii mission Bwana akisema yatosha, ninafurahia kwenda kwenye ule mwili. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Watumishi wa Mungu, nimetaka niwapatie kwanza huu ushuhuda, lakini ukumbuke tulikuwa tunaendelea kusoma kwa nini tuko uchi. Amina. Amina. Na nikawaambia hatupaswi tuvae na yale mavazi meupe ni kitani safi. Amina. Ambao ni matendo ya haki ya watakatifu. Amina. Kwenye hii kongamano tunapoendelea huko utajua namna gani ya kupata mavazi mapya. Amina. Namna gani ya kurejesha uhusiano wako na Mungu. Namna gani ya kurenew utumishi wako. Namna gani ya kutembea katika kiwango kingine. Amina. Na nyinyi nimewaambia kwenye watu, mmeona Bwana pia anawafungua watu na Mungu atawabariki na ataponya. Mmeanza kuendelea kuona miujiza. Amina. Lakini kuna uponyaji mkubwa pia kiroho. Amina. Kwa hiyo endelea kuhakikisha mnakuwa waaminifu. Mtamuona Mungu. Amina. Mpaka tunafika mwisho. Ninawaambia iliyo kweli, kila mmoja atamsimulia mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu amekuleta hapa. Nyinyi ni washukuru wote watumishi wa Mungu mliokuja na wote mliokuja hapa. Tunapo ili kambi tumemuuliza Bwana anataka kuhudumia watu gani, akatupatia maelekezo. Amina. Tukatoa mialiko kwa watu mbalimbali. Amina. Na nyinyi mlioko hapa mjue ni kusudio la Mungu, kuna jambo anataka ulipate. Amina. Kuna kitu anataka ukipate. Amina. Kuna kusudi liko pamoja na wewe. Amina. Nyenyekea, fuatilia, hautobaki vile ulivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nitaomba niishie.